Tumekuja na viongozi wa serikali ili kuweka mashirikiano ya karibu. Mshirikiane nao, ni watu laini, wako tayari kushirikiana na nyinyi wakati wote. Mwenyekiti wa kijiji yupo hapa, mtendaji wa kijiji yupo, mtendaji kata, wote kwa pamoja tumekuja kuwaunganisha ili mfanye kazi kwa pamoja. Jamani, nchi yetu inatuhitaji zaidi, si unajua eh? Inabidi tuipambanie mama yetu, tuipambanie nchi yetu. Sawa jamani? Mimi niwashukuru sana na niwapongezeni wote wote kabisa. Yaani huwezi amini vijijini mmependeza hivi. Je, wilayani zitakuwa hatari?
Taifa letu, kesho yetu. Taifa letu, kesho yetu. Mama yetu, taifa letu. Mama yetu, taifa letu. Hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Tanzania ni gari mtoto mdogo, nilipewa jukumu la kukulinda wewe. Hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Taasisi ya kizalendo lakini imesajiliwa kwa mujibu wa miongozo na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi ni taasisi ambayo sio ya kiserikali ila inafanya kazi kwa miongozo ya sheria zote za nchi yetu.
Oktoba 29 tiki kubwa mno, au sio? Yaani tiki moja tu, usichorechore yale, au sio? Ndugu zangu, nimependa malengo yenu mazuri ambayo mnayo. Malengo ya kufanya mapinduzi ya kifikra kwa maana ya kuhakikisha watu wanajiajiri, fursa za kuajiriwa ni chache. Haya ni mapinduzi ya kifikra. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo wazo, kuleta mapinduzi ya kiuchumi ya kufanya kazi kwa bidii. Ndugu zangu, hakuna sehemu ambayo unaweza ukapata chakula cha bure. Kupo? Si lazima ufanye kazi ndio uweze kupata mkono uende kinywani, si ndio? Kwa hiyo ndugu zangu, tufanye kazi kwa bidii. Mazingira wezeshi kwa ajili ya kuhakikisha kila ambacho tunachokifanya kinaleta tija, serikali inaendelea kuyajenga. Huko nyuma mbaazi ilikuwa ni mboga, kweli si kweli? Jamani, mbaazi ilikuwa ni mboga? Leo hii mbaazi ni nini? Biashara. Mkoa wetu huu wa Mtwara, hapo nyuma zao la kibiashara lilikuwa ni moja tu, korosho. Kweli si kweli? Na korosho yenyewe ilikuwa inauzwa kilo shilingi 800, shilingi 400, wazee wangu uongo? Lakini leo hii korosho imefika mpaka shilingi 4000 kwa kilo. Nani kama Samia? Zamani kama nilivyosema, tulikuwa tuna bidhaa moja kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani ambayo ni korosho. Leo hii tuna mbaazi, leo hii tuna ufuta. Tumetoka kumaliza mfumo wa ufuta, eh? Tuna alizeti, tuna korosho, choroko, zote zimeingizwa kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Maana yake nini? Wewe nenda kalime. Swala la kukutafutia masoko ni la serikali.
Serikali inakuwa na wewe kuanzia hatua ya awali. Wote ni mashahidi namna gani ambavyo serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inavyotoa pembejeo bure. Tumpigie makofi katika hili. Tunajua nyinyi ni wakulima wakubwa. Ni jambo ambalo tunatakiwa tumshukuru na kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi hii kubwa anayotufanyia Watanzania. Ndugu zangu, mratibu wa mambo mengi wa wilaya, na kikubwa naomba hapa nyumba utapata. Msikisi oye! Msikisi safi! Kwa hiyo ndugu zangu, leo ni siku ya furaha, siku ya burudani na siku ambayo tumekuja kushangilia kuzindua jengo letu la ofisi. Jamani, jengo lile ni nzuri, ofisi ile ni nzuri jamani, huwezi amini. Na mahali pengine popote ambapo mnafikiria kuanzisha ofisi, njooni serikalini, tutawasaidia kupata maeneo. Mimi kama afisa tarafa kwenye eneo langu, popote pale mtakapotaka, tutawaombea nafasi, mtakaa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi juu ya ushiriki wenu. Kiongozi wenu nipo kwa ajili ya kufanyaje, kuhakikisha mambo yanaenda vizuri.